Okay, hii ni Mawanja Online TV, ni time ya Wikipedia. Karibu tuzi account yake kuzihesabu zile story kubwa ndani ya wiki zilizo trend kupitia social media kama mitandao ya kijamii, namaanisha Facebook, Twitter na Instagram. Mimi naitwa BARAKA Baraka aka Breezy ING. Tutajari muda kama ng'ombe. Time hii ngoja nikudondoshee mchongo, au sio? Na leo mezani ndani ya Wikipedia niko na story tatu tu ambazo nitakusogezea. Nitaanza namba 3, sasa tutafika namba 1. Kufuatiwa hafla iliyoandaliwa na mfanyabiashara maarufu Marekani ambaye anaitwa Michael Rubin, ambapo aliwaalika wasanii mbalimbali maarufu Marekani akiwemo Quavo, Travis Scott, Beyonce, Jay-Z na Meek Mill na wengine wengi. Sasa unafahamu sehemu yote wasanii au mastaa wanapokutana basi huwa zinaibuka story nyingi, na miongoni mwa story kubwa iliyoibuka kwenye hafla hiyo ilimhusisha rapper Jay-Z Jigga. Hii ni baada ya kuvaa saa aina ya Richard Mille ambayo ina thamani ya dola milioni 3 ambazo ni sawasawa na bilioni 7 za Kitanzania. Yaani utajiri wa mtu, lakini mwamba ameuweka mkononi. Hebu fikiria jambo hili likanifanya mimi fikra zangu ziende mbali kidogo, nikapaswa nijiulize, hivi kwa mfano ukapata nafasi ya kuhudhuria show ambayo anatoa labda rapper Jay-Z, una time msanii huo anapata mzuka labda hata kutupa vitu ambavyo yuko navyo. Hivi kwa mfano akaitupa saa hii, e bwana, mi comment yangu naona hapo itapatikana vita vya tatu vya dunia. Mimi sijui wewe comment yako wewe itakuwaje? Hebu dondosha comment yako alafu utakuwa umetisha kinoma noma. Natia nukta kwenye story namba 3. Kupitia kutia nukta kwenye story namba 3, yanipa nafasi ya kuifungua story namba 2 leo ndani ya Wikipedia. Story namba 2 imedondoka 255, I mean Tanzania. Na nimeona sio mbaya nianze na kukuuliza swali. Hivi unaweza kujitekenya alafu ukacheka mwenyewe? Ni jambo ambalo haliwezekani, si ndio? Sasa mjini Twitter, shabiki wa msanii au unaweza kusema mfalme wa Bongo Flava ambaye anatamba sasa hivi na vibao vyake viwili vya Ndombolo na Saluti, namaanisha msanii Alikiba, alimuuliza kwamba Alikiba naye pia ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya mchezo au kuiba viewers mjini YouTube. Alikiba alichomjibu shabiki huyo, alimwambia kwamba siwezi kujitekenya na kucheka mwenyewe. Hii inamaanisha kwamba amejitoa kabisa kwamba kuwa miongoni mwa wasanii ambao wananunua viewers. Na hili jambo limekuwa linazungumziwa na wasanii wengi kiujumla na mashabiki pia, na hata kuhusisha pia wasanii wengine wa Nigeria akiwepo hitmaker wa ngoma ya Sopi anaitwa Naira Marley. Hii ni baada ya kuandika kupitia Insta story yake kwamba wasanii wengi wamekuwa wana tabia ya kuiba viewers au kununua viewers. Sasa mchongo unakuwa unafeli kitu kimoja tu kwamba likes huwa zinawazingua, yani likes zinakuwa zinaonekana ndogo kuliko viewers. Muonekano wako, comment yako nayo pia unaweza kudondosha. Huu mchongo mbona kama umekuwa mkubwa hivi? Dondosha comment yako afu utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi natia nukta kwenye story namba 2. Kupitia kuweka nukta kwenye story namba 2 inanifanya niende kwenye story namba 1 leo ndani ya Wikipedia. Story namba 1 inamhusisha rais wa zamani wa Marekani Donald Trump ambaye amefungua mashtaka dhidi ya kampuni ya Twitter, Facebook na YouTube akitaka akaunti zake zilizofungwa zifunguliwe mara moja. Na hii ni baada ya kudai haki yake kwamba kama hivi vyombo vinakiuka uhuru wake wa kujieleza. Na ikumbuke kuwa Donald Trump alifungiwa akaunti hizi. Hii ni baada alipochapisha maneno ambayo yalichochea vurugu. Na hiyo ndo story namba 1 leo ndani ya Wikipedia. Imenifanya kwamba nitie nukta vitu kama hivyo. Hakuna lenye mwanzo ambalo likakosa mwisho, hakuna lenye uso ambalo likakosa chogo. Mimi naitwa BARAKA Baraka aka Breezy ING. Asante sana kwako kwa wewe ambaye umeniruhusu nihudumie macho yako na masikio yako. Endelea kusubscribe, kulike, kushare na comment ili kuendelea kupata update zote ambazo zitakujia kupitia Mawanja Online TV. Na jambo moja tu la kukwambia, kama bibi yako ni mwanga, walalamike TANESCO kikata umeme. Ciao.